Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Naitwa Dr. na Nabii Olivia. Ni wakati mzuri asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, nakuletea neno la Mungu. Najua umetoka kusikiliza hekima kutoka kwa mtumishi wa Mungu Dr. Eli, na najua ni wakati mzuri sasa nataka niseme na roho yako. Wewe ambaye umetoka kupata mafunuo hayo, neno la Mungu linasema jambo kwako tena asubuhi ya leo. Nataka nikueleze kwa habari ya mamlaka kuu ya Yesu Kristo inavyoweza kushinda uchawi, mapepo na nguvu za giza. Kuna watu wengi, jamii kubwa ya watu wengi mmekuwa watu wasioamini Yesu. Nataka nikwambie jina la Yesu ni ngome imara, mwenye yake akilitegemea anashinda kila vita. Biblia inasema naye alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Hakuna chochote kinachoweza kusimama mbele ya jina la Yesu. We ambaye umeamini, we ambaye umeamua kukaa upande wa Mungu, tambua tatizo lolote ulilo nalo si kwa kutafuta msaada kwa vitu vyovyote, ni kwa kuliamini jina la Yesu. Yawezekana na kutazama na unasema na mtu ambaye aliamini baadaye akachoka akaacha imani, au ambaye hujaamini kabisa. Nataka nikwambie iko nguvu, uko uweza, iko baraka, iko mamlaka katika jina la Yesu. Kitabu cha Danieli kinatueleza ukuu na uweza ulio katika jina la Yesu. Hii ilikuwa ni unabii. Biblia inasema kwenye Danieli 7 na mstari ule wa 14, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Ufalme wa Yesu ni ufalme ambao hauwezi kuangamizwa na mapepo na vibwengo na mashetani. Kwa nini una hofu, mtu wa Mungu? We ambao umekuwa ukiamini utakufa, magonjwa ulio nayo yanatokana na ushirikina, kazini haupandishwi cheo kwa sababu nyota yako haipo. Nataka nikwambie ufalme wa Yesu ukiuamini hauwezi kuangamizwa na uchawi, hauwezi kuangamizwa na madhabahu za ukoo wenu, hauwezi kuangamizwa na kitu chochote. Biblia inasema alipewa mamlaka na utukufu. Jina la Yesu lina utukufu wa kukutoa mahali ulipo, wa kukutoa kwenye aibu ulio nayo, wa kukutoa kwenye kilio na maumivu ulio nayo. Ni kwa jina la Yesu peke yake unaweza kuokolewa. Usidanganywe, mtu wa Mungu. Biblia inasema na ufalme ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Naongea na Mngoni, naongea na Mwarusha, naongea na Mchaga, naongea na Msukuma, naongea na Mnyakyusa, naongea na Mpogoro, naongea na Mluguru, naongea na Mmakua, naongea na Mmakonde, naongea na Mnyamwezi, naongea na Mluguru. Nataka nikwambie mamlaka ya Yesu ikianza kufanya kazi katika maisha yako, hakuna mtu anaweza kuiangamiza. Bwana anataka wewe umwamini. Umwamini kwa mambo makubwa na umwamini kwa mambo madogo. Naongea na mama ambaye umekuwa ukiwaza hauzai kwa sababu ya uchawi. Umekuwa ukiwaza hauolewi au uowi kwa sababu ya uchawi. Umekuwa kweli umetoka kwenye familia ya kichawi.
Nataka nikwambie, liamini jina la Yesu. Jina la Yesu ni nguvu ambayo haiwezi kuangamizwa. Bwana asifiwe. Yesu alishapewa mamlaka ya milele ambayo hayatapita, wala ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Kuna falme na mamlaka za giza ambazo zimekutisha muda mrefu. Hebu badilisha mtazamo wako. Hebu ona ukuu wa Mungu, baraka za Mungu, uweza wa Mungu. Ninaomba neema ya Mungu itiririke ijae tena kwako. Yawezekana biashara yako imefilisika kabisa. Yawezekana afya yako imetetereka kabisa. Naongea na mtu ambaye kila unapofanya mtihani unafeli. Yaani wewe umekuwa ni bingwa wa kufeli katika maisha yako. Nataka nikwambie, utakapochukua hatua ya imani ya kuamini Yesu, ya kuamini nguvu zake, ya kuliamini jina lake, mamlaka ya Yesu haiwezi kuangamizwa na uchawi wa aina yoyote. Biblia imesema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Tunayo vita katika ulimwengu wa roho. Chochote unachokiona kimetokea katika mwili huu kilianza katika roho. Mashetani wamekuumiza wewe kupitia ndoto. Mashetani wamekuumiza wewe wakaharibu mahusiano yako. Mashetani huwa wapo, lakini mashetani hawawezi kusimama juu ya nguvu ya Yesu. Yule anayesema nyota yako imeibiwa, toa hiki na hiki ili nyota yako irudi, ni uongo wa shetani. Nataka nikwambie, amini Yesu. Mamlaka ya Yesu iko juu ya nyota zote. Mamlaka ya Yesu iko juu ya madhabahu za dini. Mamlaka ya Yesu iko juu ya madhabahu za ukoo. Mamlaka ya Yesu iko juu ya madhabahu za elimu. Mamlaka ya Yesu iko juu ya madhabahu za uganga. Huwezi kuishi katika ulimwengu huu ukitegemea uganga, ukitegemea nguvu za giza. Mamlaka ya Yesu peke yake ni mamlaka ambayo haiwezi kuangamizwa. Biblia inasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Ninaamuru kwa jina la Yesu aibu yako iondoke. Ninaamuru kwa jina la Yesu maumivu na majeraha ya muda mrefu yaondoke. We mama ambaye ni mjane, unaona kwamba haiwezekani, nataka nikwambie mamlaka ya Yesu haiwezi kuangamizwa kwa wewe kubaki hivyo ulivyo. Watoto wako hawawezi kuangamizwa. Elimu yako na vyeti ulivyosoma, hakuna anayeweza kukutoa katika hicho cheo kama wewe utaishi kwa kumtegemea Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Una amani? Kama hauna amani, tafuta uweza kupitia jina la Yesu. Kama hauna furaha, tambua Yesu ni mfalme wa amani, ni baba mwenye nguvu. Yeye peke yake ndiye anaweza kukutetea. Mamlaka yake ni mamlaka na ufalme wake ni ufalme ambao huwezi kuangamiza. Vitu unavyoviona vya ulimwengu vitapita, majumba, magari, afya itaweza ikapita, lakini mamlaka ya Yesu, nguvu za Mungu zikiwa ndani yako, hakuna anayeweza kuziangamiza. Hakuna mtu aliyewahi kumtegemea Mungu, Mungu akamwacha. Wewe ambaye unaumwa, naona Ayubu aliumwa zaidi yako na Mungu alimtetea Ayubu. Wewe ambaye una madeni, yule mwanamke Mshunami alikuwa na madeni, lakini Bwana alitenda muujiza wa yeye kulipiwa. Ninaamuru madeni yako yalipo katika jina la Yesu. Wewe ambaye ni mwanafunzi unasoma na uelewi, tambua ya kwanza, wewe sio wa kwanza. Neno la Mungu na neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia. Liamini jina la Yesu. Anasema aniaminie mimi, hata ajapokufa atakuwa anaishi, na kila atakayelitaja jina la Bwana ataokolewa. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Fuata, kaa katika njia ya Mungu uone baraka za Mungu. Fuata, kaa katika mamlaka ya kimungu uone neema ya Mungu. Fuata hata unapofanya biashara, kaa katika njia za Mungu uone uweza wa Mungu. Alafu anasema Bwana ndiye mchungaji mwema, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Mungu anataka uanze kuisikia sauti yake akubariki. Ninakuombea asubuhi ya leo neema ya Mungu, ulinzi wa Mungu, ndoto za kishetani zisiwe sehemu ya maisha yako, magonjwa ya muda mrefu yasiwe sehemu ya maisha yako. Natamka ulinzi katika nyumba yako, katika kazi ya mikono yako, katika biashara yako. Pokea neema ya Mungu. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.